So guys, I've been asking myself many questions. Like, to be William Ruto is very difficult. Pressure left, right. Number one, sio sijui United Opposition, sijui Linda Mwananchi, sijui coalition ya ODM, kuna zile mambo na kubalance. Yani there's just a lot of things that just needs his attention. But I think ndio mkiona president anafikiria, but he just needs to adjust some things and make this country to govern Kenya. Kenya is not like Uganda, it's not like Rwanda, it's not like any other country. Kenya is, it is democracy has grown. I think one of the biggest democracy in the world. And it has reached whereby everyone knows his rights and everything and everything. Now, what is needed for the president to survive all this pressure? First of all, ajiondolee mashida. Kama mashida gani? It should not be everywhere in the leadership of this country. Issues just remain to work with the policy. Number one, hii mambo ya NOC, mambo ya mafuta, achie zile established government institutions like NOC to work and remove, do away with those G2G. And then remove those excessive taxes that he has placed on fuel. Or levy ya sijui railway levy. Now what is railway levy doing on fuel taxation schedule? Hmm? Sijui ingine ni gani? There's so many, so many, so many. And that is what you should just try to look at. Then we have things to do with the, like for example, sugar levy, your levies za sugar, sijui levy za tourism, parking. Release everything. Venye umesurvive na EGP kutofanya, I think that was very golden opportunity for you to deliver yourself na ujitolee mizigo. Uambie G2G because Kenya hajaspend hii pesa yenye hajaspend hii, na utoe ushuru kila mahali, kwa sababu sasa hiyo pesa, kwa sababu I'm 100% sure that G2G EGP as will hata ndio supplementary imepitwa. Nani ata implement projects za this year za 2025, za 2020, 2020, 2026, 2026, 2027 budget, no, 2025 2026 hiyo budget imeenda hivyo. So it was a golden chance, hata kama yenye inakuja hiyo, so hiyo pesa haijakuwa consumed. Utoe hizo taxes zote, utoe pesa ianze kuwa kwa wananchi, pesa ikuwe tu kwa wananchi. Procurement run, procurement makazi watu wapatiwe without, people will have money, people will not disturb you, William Ruto. Lakini watu watakusumbua ati mtu ako broke. Ndio unaona hii mambo ya ati levy ya affordable, toa kwa ma payslip za walimu, za maaskari, watu wajibambe. Hii mambo ya NSSF watu wana kwa sababu ma insurance watu wako na ma Britam, wako na ma what, toa tu, jitolee tu stress, you will enjoy this power, eh? Yani wacha tu kila kitu irun tu freestyle, lakini tunataka ku micromanage, oh kuuza Safaricom, oh kuuza EP, KPC, oh kuuza sijui nini, oh sijui mambo ya GMO, oh sijui mambo ya new model funding, oh sijui SHA, oh sijui, yani umejiwekea mizigo mingi sana bwana rais. That's why you can't breathe. Even mimi nakuhurumia sasa because it's too much for you. You cannot handle all this pressure. Huh? You cannot handle all this pressure, Mr. President. Oh, Rigathi Gachagua ndio umeimpeach, wamekuletea pressure. Have, hey. ODM ndio broad based ndio wanataka. Wewe mwenyewe unataka kumerge NC sijui Ford Kenya UDA. Oya sasa wewe mwenyewe ndio huyo umechukua hiyo ya urani hiyo sijui ndio Nairobi.
Hey, Mr. President, it's too much for you, aki nakuhurumia. But now we mwenyewe ndo unajitakia hii mizigo yote. Hii mizigo we mwenyewe ndo ulitaka. Na bunge itakupitishia chochote chenye unataka. Hiyo bunge yako umeicontrol. In fact, you could be the best president to change this country forever if you could, because you have controlled everything. Sio bunge, sio judiciary, sio nini. Sasa wewe ungekuwa na president, unge make Kenya ikuwe the best. But now sasa hii a lot of powers zitafanya sasa uiharibu kabisa. But we pray for you that God to give you wisdom when it's still not too much.